Uhali gani mtazamaji wa Dodoma City TV? Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma kuanzia tarehe 7 Disemba hadi tarehe 14 Disemba 2020. Ilikuwa ni wiki ambapo Watanzania walikuwa wanaadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo kulikuwa na matukio mbalimbali yaliyotokea. Tuliyokuandalia kwa wiki hii ni pamoja na Watanzania wameaswa kutunza na kuthamini uhuru kwa kufanya mambo yanayoleta amani na usalama wa nchi ili kufurahia matunda ya uhuru yaliyopatikana ndani ya miaka 63 tangu tarehe 9 Desemba 1961. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweri ametoa rai kwa wahitimu wa Chuo cha Kati cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Domeco kuwa waandishi mahiri kwa kufanya utafiti. Na katika michezo, halmashauri ya jiji la Dodoma ilifanya bonanza na tamasha maalum la mtaa kwa mtaa Uhuru Festival tarehe 6 Desemba 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari Dodoma kwa lengo la kuenzi tunu za uhuru wa Tanzania bara kuelekea miaka 63 ya uhuru. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Faraja Mbise. Ungana nami mwanzo hadi tamati. Karibu. Watanzania wameaswa kutunza na kuthamini uhuru kwa kufanya mambo yanayoleta amani na usalama wa nchi ili kufurahia matunda ya uhuru yaliyopatikana ndani ya miaka 63 tangu tarehe 9 Desemba 1961. Hayo yalisemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alipokuwa akizungumza na mamia ya wananchi waliohudhuria katika kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara yaliyofanyika katika makutano ya barabara ya Pete, yani Ring Road, katika kata ya Makutupora jijini Dodoma.
Tunafurahi kuwa leo tunasherehekea uhuru wa nchi, kuwa nchi yetu iko huru, inao uwezo wa kufanya mambo bila kuingiliwa. Na kauli hii tumemsikia nyakati tofauti tofauti, rais wetu mpendwa akiisema kuwa hii ni nchi huru, haiingiliwi. Si mmeshamsikia eh? Wale wanaomfuatilia watakuwa wamesikia kauli hizo. Lakini uhuru sasa wa mtu mmoja mmoja au mtu binafsi, huo unaletwa na mtu binafsi mwenyewe, mradi nchi yake iko huru. Maana yake inategemea na utashi wa mtu mwenyewe binafsi, yeye anajitafsiri namna gani, anataka awe huru au anataka aendelee kutokuwa huru. Mimi naona hili ni la kuamua kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Hapa zimesemwa kauli mbiu ambazo Baba wa Taifa alizisema. Mojawapo alisema uhuru ni kazi, akiwa anamaanisha kupata uhuru wa nchi lazima pia watu wafanye kazi ili kuendelea kupata uhuru binafsi. Sasa kuna mtu afanye kazi afu anasema mbona mimi sina uhuru? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaamua kuwa huru.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweri amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza miradi ya kimaendeleo. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweri alisema katika kuzuia matumizi ya mkaa na ukataji miti hovyo, Watanzania wanatakiwa kuongeza kasi ya kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni katika juhudi za kumuunga mkono rais kwenye utunzaji wa mazingira. Aliyasema hayo katika mdahalo maalum uliofanyika katika ukumbi wa mikutano jijini Dodoma kwa lengo la kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara.
Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe aliwaasa wananchi katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara kuwajibika kwa kufanya kazi ili kuwa huru. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri ametoa rai kwa wahitimu wote wa Chuo cha Kati cha Uandishi wa Habari na Utangazaji DOMECO kuwa waandishi mahiri kwa kufanya utafiti. Ametoa rai hiyo katika mahafali ya 7 ya chuo hicho kwa wahitimu wa ngazi ya stashahada na stashahada ya uandishi wa habari na utangazaji, akiwataka kuyaishi maadili ya uandishi wa habari kwa sababu ni chachu ya mabadiliko katika taifa.
Nataka nitoe rai, nendeni mkaishi maandishi mema ya uandishi wa habari. Tangulizeni tafiti kabla hamjaandika. Tangulizeni tafiti, pateni watu sahihi wa kukupeni taarifa, wa kukupeni inputs kwa ajili ya kutoa habari zenu. Wakati mwingine watu wanaripoti jambo zito, alafu chanzo cha habari ni mtu ambaye si mamlaka wala hana umahiri katika eneo hilo. Hamuitendei haki tasnia ya uandishi wa habari kwa waandishi wenye tabia hiyo, sio wote, wachache wanaofanya hivyo. Kwa la kwanza, mkatafiti taarifa sahihi, chanzo sahihi, watu sahihi wa kuwahoji. Lakini mkipata habari ya upande mmoja, oneni umuhimu wa kupata habari kama hiyo au maelezo kama hayo kwa upande wa pili wanaohusika pia na jambo hilo.
Wakazi wa Jiji la Dodoma wametakiwa kudumisha utaratibu wa kupanda miti kwa lengo la kuboresha mazingira na kuondokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Aliyasema hayo mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri alipokuwa akizungumza na wajumbe wa kampeni ya ziara ya mti wangu katika ukumbi wa mkuu wa wilaya.
Kitu kizuri kuhusu ajenda ya kupanda miti ni kwamba tofauti na mambo mengine, huwa watu wengi wanafanya kwa ajili ya manufaa ya watu wengi au watu wachache. Ajenda ya kupanda miti anaweza akafanya mtu Mmoja akanufaisha watu walio wengi. Tunakubaliana kwenye jambo hili eh? Ukiona mti wa miembe wenye maembe 1000 2000 pale, ulipandwa na watu wangapi? Na mtu mmoja. Kwa hiyo maana nasema ni jambo linakuwa na baraka zinazoendelea. Tuendelee kuhamasishana kufanya programu mbalimbali kwa ajili ya kupamba dunia kwa kupanda miti, lakini na kuepuka athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Dodoma tuna programu nyingi kwelikweli. Kuna programu ya soma na mti kwenye maskuli huko, kila mwanafunzi awe na mti wake mmoja. Kila mwenye kuchukua dhamana ya kupamba uso wa dunia kwa kupanda miti anafanya jambo la ibada, kwa kuwa anapanda mitungi ya gesi huko katika maskani, katika makazi ya watu. Wanadamu wakipita pasina kuona mfumo wa mipira ya kufungwa, anapata ile gesi ya oksijeni kwa Bluetooth. Bluetooth oye! Kama ambavyo kwenye simu tunawasiliana tu kwa Bluetooth bila waya bila nini, pia tunapumua na kuvuta oksijeni bila nini, bila mtungi naye. Lakini ikiingia tashtiti utalazimika tu tuwekee mtungi pale na mpira uweze kupumua. Kwa hivyo kila anayepanda mti ajue anafanya jambo la ibada. Na katika hili Bwana Doto unafanya jambo la ibada, sisi tunakuombea kila la heri. Kwanza Mwenyezi Mungu abariki ili wazo lako. Ni wazo adhimu, limetoka kwa kijana mdogo, katibu wa hamasa na itikadi wa kata. Kwa hiyo kuleta mabadiliko, kila mmoja ana nafasi. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaasisi zile 4R. Na moja miongoni mwao moja ni mabadiliko, reforms. Kwa hiyo kwenye reform not always tunaanzia juu, zingine zinaanzia chini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jambo la kibunifu linafikirisha, ni jambo zuri sana, sisi tunaliunga mkono kwenye serikali, na kama ambavyo ulikuja ofisini na kuniambia nikwambia mimi nitakupatia mashirikiano, niendelee kusisitizia na kutamka hadharani kwamba nikuhakikishie mashirikiano yangu binafsi na mashirikiano ya ofisi yangu. Na wewe kuanzia nitakukabidhi miti 100 ili unapoenda kwenye
Mtazamaji wa Dodoma City TV, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma, na moja kwa moja tuelekee katika uga wa michezo. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilifanya bonanza na tamasha maalum la mtaa kwa mtaa Uhuru Festival tarehe 6 Disemba 2024 katika viwanja vya shule ya Dodoma Sekondari kwa lengo la kuenzi tunu za uhuru wa Tanzania bara kuelekea miaka 63 ya uhuru. Aliyasema hayo afisa utamaduni Jiji la Dodoma Desderi Kuzenza kuwa tamasha hilo limeenezwa kwenye mitaa mbalimbali ya jiji hilo kwa kuenzi tunu ya amani, utulivu, upendo na mshikamano ambayo waasisi wa taifa waliiacha.
Jina langu ni Desderi Kuzenza, afisa utamaduni wa Jiji la Dodoma. Hapa tulichokuwa kinaendelea ni bonanza na tamasha maalumu la kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara chini ya kauli mbiu isemayo miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ni kauli mbiu madhubuti ambayo inatuongoza sisi kama taifa kutafakari kwa kina pale ambapo sisi kama taifa kwa maana ya Tanzania bara tulipotoka na hapa tulipo, kwamba ile misingi ya amani, utulivu na mshikamano imeendelea hata baada ya kupata muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuwa taifa la Tanzania. Lakini tunakumbuka kwamba sisi kama Tanganyika tulianza kama Tanganyika mwaka 61 baada ya kupata uhuru, na baada ya muungano sasa tunatambulika kama Tanzania bara kwa misingi kwamba kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa letu tumezidi kuiendeleza. Awamu zote za uongozi zimeendelea kuenzi na kutunza hii tunu ya amani, mshikamano na utulivu ambayo ni matunda ya uhuru ambayo waasisi wa taifa letu wametuachia na yanaendelezwa mpaka hivi sasa. Tuna awamu ya 6 ya uongozi wa taifa letu. Ikumbuke kwamba Dodoma Jiji mtaa kwa mtaa Uhuru Festival ni tamasha ambalo limeendeshwa katika mitaa mbalimbali ya Dodoma Jiji, ikiwa ni sehemu ya kuenzi na kukumbusha kizazi kilichopo kwamba ni wapi tulipotoka, tulipo na tunapotarajia kwenda kama taifa, na vile vile tukienzi tunu ya amani, mshikamano, utulivu na upendo ambayo waasisi wa taifa letu wametuachia na ambayo inaendelea kuendelezwa hadi sasa na awamu ya 6 chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaendelea na mfululizo wa matukio haya mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 12, ambapo tarehe 10 Tarehe 9 mwezi wa 12 itakuwa ni kilele, na kwa wilaya ya Dodoma, jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma tunatarajia ugeni mkubwa kabisa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kutuhitimishia maadhimisho haya ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa hatuna la ziada kwa taarifa ya matukio tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Faraja Mbise. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.